Unajua siku zote kwenye nyumba muhimu sana wa mlango ni mlango ya nje. Ndani kuweza kuweka panzia ukalala. Sasa Simba kwa sasa hivi jinsi tunavyokita sisi mlango wa nje sasa hivi tunaweka sana kama madhubuti. Hatutaki masiala zaidi. Tunapiga mbao na tukaweka vivyo kabisa na vitu vya chuma. Hiyo masiala hatutaki. Tunavyoanza ndio tutavomalizia.
Bwana, wameona performance ya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ni mchezaji mmoja kati ya mchezaji ambao alikuwa anasema kazeeka, kaisha, hana jambo bwana.
Kwanza yule mchezaji mimi napenda kuwazungumzia kwanza uongozi wa Simba. Si kama namwombea mabaya au si namwombea kwa tafsiri pengine Mungu amchukue mapema, hakuna. Lakini kama Mwenyezi Mungu atamchukua, tunabidi tuombe wazazi wake wale wa bwana kutoka Zambia. Tufanye mpango wa bwana tumzikie katika uwanja wa Simba Sports Club.
Azikwe
katika uwanja wa Simba kule yekwe pembeni. Unajua tatizo hata kama kuna wachezaji wengine watakuja hapa Tanzania kuja kuichezea Simba kule Bunju, wataambiwa mnamuona hiki kitu hiki kilichokuwepo hapa. Sasa tazameni mkanda wake hapo, muone vitu anavyofanya. Ndio watu wataelewa kitu gani anachofanya. Sababu yule bwana unajua jinsi anavyofanya mpira wake kama anavyocheza draft. Draft unavyokuwa nao pale unavyoanza unajua hapa mimi namalizia wapi. Chama unavyomzungumzia katika mchezaji katika East Africa hapa, hamna mtu anayempata katika vibweka anavyofanya yeye. Sababu jinsi utavyokuja naye atakuchukua na jinsi unavyokuja. Ukija kimasiata atakupeleka kimasiata, ukija kifootball atakuleta kifootball. Sasa yule ana uelewa wa kuelewa kitu gani? Sababu ile ngoma ile kwanza ukiitizama zaidi paka inaipata tena paka inapatikana penalty. Kuna move tatu hapa ziligongwa. Kwanza pasi ilitoka ikaenda kwa mwalimu. Mwalimu baada ya kuchukua ngoma akaichapa, baada ya kuichapa ngoma ikaja akaenda huko pembeni, ngoma ikaja akarushiwa Chama. Chama baada ya kufika, baada ya kumuona yule beki wa Yanga anakuja, akajua huyu ni dhaifu. Sasa Edmund ikaja kama mbeba tofali vile kumletea fundi wa ujenzi. Alivyokuja kwa haraka haraka, sababu unajua fundi wa ujenzi kama anakuwa ipo juu, mbeba tofali kulinyanyua kulipeleka juu, na kwa moja kwa moja nguvu zako watumia nyingi. Tena mbele fundi akupokea haraka. Sasa Chama alikuwa kama ni fundi ipo juu, anamtizama yule Mundi anavyokuja. Akaja akatizama yule kutugana, akamtisha kama mpeka kulia, akaja kushoto mpira akaja akauchukua, akajua hapo udhaifu wake atakuja hapo kwa panic. Ile panic yake Chama akadondoka pale, ngoma tuambia ika pale kati. Ndio uzoefu wa mpira wa Tanzania wajifunze kwa mtu. Unajua kujifunza jambo kwa mtu sio kuna ubaya au kuna ujinga, hakuna. Yule mtu bwana tumpe sifa zake. Ah, yule mtu afai.
Bana, baada ya kupatikana penalty Chama Clatous alishikilia mpira. Moja kati ya maneno ambayo yanasemekana ni kuhusiana, alikuwa anazuia mpira asishike mchezaji wote wa Yanga mpaka Suleiman Mwalimu anaenda kupiga penalty.
Chama akafanya vile sababu ndani ya Yanga akacheza na Yanga anaijua vizuri, japo alivyokaa pale katika miezi 6 au pengine msimu mmoja alichezea Chama, kaielewa Yanga tabia zake, utaratibu wake na mafunzo yake. Na wala yule Chama alivyopata ule mpira kuonekana hapa ni penalty, hapa ishaonekana zaidi, akauchukua ule mpira. Baada ya kuchukua mpira ule, kwanza akamwita Kapombe, akamkumbatia hivi. Kuna vitu walikuwa wananena wenyewe, bwana, ingoma utapiga Kapombe au nipige mimi? Akaambia hapa tutizame katika hapo mfungaji magoli nani zaidi hapa anaongoza katika mashindano tunakuwa naye. Akaambia bwana, hapa tumpe Sele. Unaona bwana pale. Sasa ule si uloo wa mpira. Ule manake ni mafunzo ya mpira. Mgeni mwenzio haonekane zaidi anachokipata. Na Selemani kama alivyokuja. Yule golikipa baada hata kuja tena kuchukua mpira, Selemani akauchukua akaweka kwa pani. Akaambia wewe utagusa mpira, uwezo ukanitoa mimi katika akili hizo. Kaa kule nikuoneshe ujuzi unapita hapo. Na Selemani akakaa pale mpira ngoma akaupata akamweka pale pale. Akaambia ogelea kubali mimi nitakupeleka bwawani huko.
Pengine Diarra angeshika ule mpira, angeshika ile penalty.
Yule ana maneno anadanganya watu. Tujue kitu chochote kipo mtu kumtoa mtu kwenye mawazo. Kwanza hata alipopatikana penalty tulimuona pale kalala chini pale, kwa na kitu gani cha kulala pale? Maana yake ni kuwatoa watu kwenye majaribio. Sasa mafunzo yale kwa watu lazima swala kwa ni vigumu. Sababu ukimtazama kwanza sasa kacheza mpaka michezo ya kimataifa. Kacheza mpira nje, anajua mbinu za mpira zipo vipi. Sasa sio vigeni kwake kwa kutumia vitu kama vile. Unaona bwana? Hivyo vitu ni vipo kama kawaida unavyoona. Alafu na Simba sasa hivi tulia. Si unamuona katoka kibabage afu na mtu aliingia vile vile. Mligo si unamuona? Anakata miwachone enda kuuza sokoni.
Ah ah. Unamaanisha nini?
Sasa Yanga si kama mtu unamuona ipo nani bwana kama huwa sio makuti. Sababu alikuwa moja kwa moja watu washelemewa. Wale watu washukuru tafsiri jinsi ilivyo ni tofauti kabisa na mwelekeo waliotuchukulia. Unajua Yanga mifumo yao waliochukulia walijua kama ile Simba kama nyumba ya ulisi vile. Ikifika mwaka enda pale chukua kodi yeye basi anaondoka zake. Kumbe mifumo ile kumbe ilikuwa ni tofauti na jinsi ilivyo. Unaona bwana? Sasa Simba huja tofauti. Na hiyo sio hivyo. Tarehe 3 waje tena tunawashona tena.
Na yule mjinga mwache aendelee kuvaa msuli tu. Lakini yule msuli kuna siku atavuliwa, atacheza kibao kata.
Bwana afisa habari na meneja wa mawasiliano wa klabu Dar es Salaam Young Africans Ali Shaban Kamwe ameweza kupost kupitia page yake ya Instagram akiongea kwamba alikuwa anamuuliza AI kwamba kombe la Muungano linatambulika na CAF na FIFA, ikamjibu hapana, kombe la Muungano litambuliki na FIFA, akaposti.
Sasa kidogo yule kazungumza baada ya mechi kuisha au kabla ya mechi?
Baada ya mechi.
Baada ya mechi kuisha. Kwa mara kwanza alikuwa anazunguka Zanzibar na msuli wake kama mwanamume wa kula dume ya kupiga daku swala la kulijua. Sababu vazi yake aliyovaa sasa kama mwezi Ramadhani mtu kwa mchatu ndio kula daku. Na ile kofia yake aliyovaa kutokea jandoni. Sasa wewe mtu maneno kama hayo unaweza ukakaa ukazungumza baada ya mpira kuisha. Kwa mpira kabla hujaanza sitazunguka Zanzibar mzima wewe. Anatamba na bako lake ya jandoni. Sio yeye? Eh? Au sio kama wewe? Yule kashindwa majibu ya kurudi nyumbani, baba nitaongea nao kitu gani? Sababu aliyokulea ni mtu wa Simba Sports Club. Wewe kutokana na ile kazi uliyopata Yanga ndio ulifanya mtu wa Yanga. Kuna vitu vingine tizama na formula uliokuwa nao. Wewe kenda kwa kikazi nenda, lakini maneno yako vibweka sisi tushachoka. Unajua maneno tuzungumza yule haya hapa katika tafsiri. Mara kwanza akatamba kweli na akaambia watu tunakuja kuwaonesha mpira na tunawafunga hapa. Sasa baada ya mpira kuisha ndio nakuuliza eti mpira wako mbele unajulikana na CAF. FIFA inajulikana kwa akili yake ipo vizuri. Yule mimi siku zote kama naambia yule hata kama ukimvisha baibu unaweza kusema mtoto wa kike kapita hapa. Jinsi alivyo alivyokaa na jinsi alivyo mdomo wake wenyewe ukimwona kama mtu kapaka lipstick, kwa kitu cha kumficha
hakuna.
Ha? Hivi vitu vipo, mtizame hata jinsi alivyo. Kama maneno yake anazungumza akumbuke kitu gani chokizungumzia. Wewe ushamuona komenti zake zote alizozungumza anakuwa na mfumo gani? Sababu neno analizungumza yeye, alafu baadaye likimsha mkaba anakuwa mbadilikaji wa maneno. Asituchukulie hivyo sasa hivi.
Bana, tukitoka pale Unguja tunavuka maji kuja Dar es Salaam, Meja Jenerali Isamuhyo pale Mbweni kuja kukiwasha Mei 3 ukiwa mwenyeji, mlango mmoja, hakuna kupita mlango mwingine, mlango mmoja utaingilia huo, utatokea huo.
Unajua uwanja kwanza Simba Sports Club uongozi uliochagua uwanja ule kama unakwenda chooni mlango mmoja tu. Au ilikuwa kaa chupa ya chai. Sehemu ya kupita hakuna, baada ya kupita pale pale. Kama walizoea kupita madirishani, sasa hivi watapita pale uwani. Hiyo sasa hivi hakuna sehemu yote ya kusema yeye ataruka au sehemu hiyo mimi nitapenya au sehemu hiyo nichungulia, hakuna. Yale mambo yalitufanyia Zanzibar kutoboa toboa, sasa hivi kule Zanzibar kule uwanja kule utatobolea wapi? Sababu pale jinsi unavyokaa pale kile kizunguko na mkuta MP kashika chekera. Ngoma naondoka nayo. Kashika mashine ile na risasi 30. Wewe utapita pale sehemu gani na kwenda kufanya utundu wa kutoboa? Sasa hivi hakuna. Kama tukatizama sisi kwanza uongozi nashukuru sana kupeleka ndani ya uwanja pale. Japo washabiki tutaingia wachache. Lakini tunataka sisi ni mfumo wa mpira.